Mwanamke ni subhanallah, ni malkia. Dini hii imemwenzi sana Sheikh, lakini leo hii dunia inataka kumtengeneza, inamwambia bwana, wewe ni superwoman. Kumwambia superwoman, ina maana wanaume kidogo tumekuwa baadhi ya bana, wewe wajibika bana wewe, na kweli anawajibika, basi ya Mungu, mwisho wa siku mambo yake yashakuwa mazuri, mwanamume na wanaume wanachukua hela zake, subhanallah. Kwa hiyo ni tatizo. Sasa fadhila za umra ni zipi? Ubora wa umra, anasema al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma. Mtume anasema umra, ukifanya umra mpaka umra unasamehewa madhambi yaliyokuwa katikati yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, tabi'u baina alhajj wal umra, fatisheni baina ya hija na umra, fa innahuma yanfiyanu alfaqr. Jamani, unganisheni kati ya hija na umra, kwa sababu mkifanya hizo hija na umra mkaziunganisha mbili, fa innahuma yanfiyani alfaqr. Ibada hizi mbili bwana zinaondoa ufukara wa dhunub na madhambi pia. Sheikh Hussein, umesikia? Ukihiji na kufanya umra ukaviunganisha hivi hizi ibada mbili, fa innahuma yanfiyani alfaqr, ni ibada ambayo zinaondoa ufukara wa dhunub na madhambi. Kama yanfi alkir, kama vile alkir ni ile kifaa ambacho wahunzi wanaweyushaga vyuma, inaitwa alkir. Jinsi chuma kinavyoyeyushwa kika laini kabisa, wa dhahabu wal fidda, na dhahabu na fedha, umeona vinakuwa yani namna inayeyuka kabisa hivi kama inavyoyeyushwa. Madhambi pia yana, hata kama ni makubwa kiasi gani shekhe, ni magumu kiasi gani, yanayeyuka madhambi. Allahu akbar. Kwa hiyo tufanye hija na umra ndugu zangu. Inaepusha, inaondoa ufukara, inaondoa umaskini, lakini hija na umra inaondoa, inafuta madhambi. Wakati wake ni upi hii hija na umra? Hii umra tashra'u fil umra fi jamii ayyam, ni sheria kufanya umra katika masiku yoyote tu, masiku yote. Sheikh Hussein, ni muda wote unafanya umra bana. Tena ikiwezekana Sheikh, unaonaje mwezi wa Ramadhani inshallah twende tukafanya umra mimi na wewe alhabibi. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu umra ni kisheria ni siku zote, ni masiku yote ya mwaka. Ni masiku yote ya mwaka. Ukitaka kuhiji mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nane, mwezi wa 12, yani wewe tu. Mwaka mzima wewe muda wote unaweza kuendelea. Lakinaha afdalu ma takunu fi Ramadhan. Lakini tunaambiwa bora kabisa, masiku bora ambayo ya kwenda kufanya umra ambayo ni bora, nasema hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maana utaona watu wenye uwezo wao alhamdulillah, kila mwaka wanaenda kufungia, kwenda kufanya umra. Kipindi cha umra tunaambiwa ni kipindi bora cha kufanya umra. Ramadhani ni kipindi bora cha kufanya ibada hii adhimu ya umra. Al-umra fi Ramadhan, tunaambiwa kwa kufanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan taadilu hajja. Sikia hiyo Sheikh Hussein, thawabu zake zinafikia za hija, tofauti na umra siku zingine ambazo sio za Ramadhani. Ukienda kufanya umra ndani ya Ramadhani taadilu hajja, basi inafikia kwamba yani malipo yake ni kama ya mtu aliohiji Makka. Allahu akbar. Kwa hiyo kumbe Sheikh Hussein, tufanye mwezi wa Ramadhani bana, kwa sababu kumbe Mtume anasema ukihiji katika siku za kawaida ni tofauti na Ramadhani. Ukihiji ndani ya Ramadhani umra inakuwa na malipo kama ya hija. Allahu akbar. Kwa inshallah la yahilu aljimaa lilmu'tamir lilumra, anasema hairuhusiwi kufanya tendo la ndoa kwa mtu ambaye amehirimia anaifanya ibada ya umra. Si vizuri, mwanamama haruhusiwi kufanya tendo la ndoa wakati ukiwa kwenye umra, tayari umeshahirimia umra, illa ba'da safa wal marwa, isipokuwa unaruhusiwa kufanya tendo hilo la ndoa baada ya kumaliza Safa na Marwa. Na ndugu zangu nikwambieni, umra bwana ni siku moja bwana, yaani ibada hii wala huna haraka ya kufanya kuharakisha kufanya tendo hilo bwana. Sasa unaharakishia nini? Kwa mfano umetoka mikati, umehirimia Pengine uko na mzee umeenda na baba watoto wako, mko wawili. Mkishahirimia hapo msigusane. Umeona ndugu mtazamaji, msigusane. Labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahumma labbaik, njia nzima mpaka Makka. Ukifika Makka pale zunguka al-Kaaba. Ukimaliza kuzunguka al-Kaaba, nenda Safa na Marwa. Ukimaliza Safa na Marwa pale, hata kama hujanyoa bado, maana baada ya hapo kuna kunyoa. Hata kabla wewe madam umemaliza Safa na Marwa, unaruhusiwa kufanya tendo la ndoa. Lakini sasa mimi nachokwambia shekhe, wewe kwani una haraka gani shekhe? Sasa umalizie tu unyoe. Wewe maliza unyoe hapo, sababu kishanyoa ndo unaondoka zako hotelini kwenda kuoga. Maana katika umra mnakaa na hoteli jirani tu hapo. Yaani hapo umeshamaliza tena siku hiyo hiyo shekhe, unaenda hotelini unatulia na mke wako. Sasa wewe roho wa nini wewe haraka haraka shekhe, umetoka Segerea nini? Maana binadamu bwana tuna shida. Wewe mke unaye uko naye Tanzania huko. Unaenda kule tena unaanza kukatisha ibada kwa sababu yake. Hebu tulia bwana. Bwana binadamu bwana. Sasa wewe kuvumilia kidogo tu kamaliza ibada yenyewe ni siku moja hiyo hiyo. Wewe maliza basi Safa na Marwa, baada ya Safa na Marwa wewe kama ni mwanamume nyoa, mwanamke kama hivyo punguza kukata tu, yani ni sekunde tu chap. Umeona? Wala kunyoa kwenyewe mwanamke hutumii muda mrefu. Ni hivi chap tayari umemaliza nani ibada yako ya umra. Kwa hiyo usiwe na haraka bana. Alafu bado na siku 5 hapo. Yaani Maka mimi ninavyojua kama utakuwa umeenda siku za kawaida na umra utakuwa na siku zako 5 pale. Umemaliza siku hiyo hiyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku 5 huko Maka. Una haraka gani shekhe na uko na mkeo? Huna haja kunani kuharakishia hivyo eh? Naam. Fakad suila Ibn Umar, aliulizwa mtoto wa Umar an rajulin tawafa bil baiti fi umra wa lam yatuf baina as-Safa wal Marwa, kwa mtu mmoja ambaye alikuja alifanya umra lakini hakutufu baina Safa na Marwa, hakwenda hajazunguka Safa na Marwa, hajafanya hajaenda sa'i. Umeona? Wayati ayati imraatahu, vipi? Hajaenda Safa na Marwa bado, anaruhusiwa kumwingilia mkewe. Umeona? Faqal, akasema Ibn Umar, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alitangulia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, alikwenda kufanya umra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fatafa bil baiti, Mtume Muhammad akatufu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazunguka al-Kaaba sab'an, akazunguka mara saba, wa salla khalfa al-maqam Ibrahim rak'ataini, akaswali makamu pale kwenye kinani kijumba kile cha makamu Ibrahim, akaswali pale rakaa mbili. Fatafa baina as-Safa wal Marwa, Mtume akaenda akazunguka akaenda Safa na Marwa mara saba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ibn Umar akawatolea hadithi hii, akasema akatolea aya hii, laqad kana lakum, amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi rasulillahi, mtume wa Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, yeye ndo kiigizo chema, natakiwa tuhiji kama yeye. Usimuona alivyofanya yeye, kafika pale kazunguka al-Kaaba mara saba, kaswali rakaa mbili makamu Ibrahim. Alipomaliza kuswali rakaa mbili makamu Ibrahim, kaenda ndani kule Masafa na Marwa. Umeona? Kwa hiyo kwa nini wewe uharakishe sasa usihiji kama yeye? Haiji kama yeye, usikatishe ili ukaende ukakutana na mkeo au na mumeo. Hiji kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wa sa'alna Jabira ibn Abdullah, na tukamuuliza Jabir mtoto wa Abdullah, faqala, akasema la yakrabnaha hatta yatufa baina safa wal marwa, hatuwasogelei wanawake mpaka wamalize Safa na Marwa. Hatuwezi kumsogelea mwanamke mpaka amalize Safa na Marwa. Ndugu zangu watazamaji, mimi naona siku ya leo sikuandalia zaidi ya hiki kipindi ambacho nimeona nimetuzungumzie nguzo za hija, lakini pia hapo hapo tuzungumzie umra. Watu wengi wanasikiza hii ibada ya umra, lakini ikoje hii? Lakini pia watu wengine wanaidharau, wanasema hii hapa, hii ndogo sana hii. Hapana, umra sio ibada ndogo. Mmeona kwamba kumbe ukienda kufanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inafikia viwango vya hija, thawabu zake kama vile umeenda kuhiji kama kipindi hiki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwanza tuwe na tabia kutodharau ibada. Ibada zote ni kubwa shekhe. Ibada yote ambayo unaingiza thawabu shekhe, usione ni ibada ndogo. Nikwambie kitu, ukienda Madina Ukaswali swala moja tu katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mtazamaji, ni sawasawa na swala 1000 katika msikiti wa Kionga au Kichangani. Swala hii moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa umeswali swala 1000. Sasa swala 1000 ndugu yangu, Sheikh 1000, Sheikh Hussein, swala 1000 utazifikisha lini? Umeona? Sasa anakwenda haji kule, iwe umra iwe nini, anaswali. Mimi nilijitahidi nilipofika pale Madina nilikaa siku 5, ikawa kila swala najitahidi kuswali nyuma ya imamu ili nipate alfu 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 alfu. Swala moja sawa sawa na swala 1000 hapa msikitini kwetu, umeona, huko nyumbani au misikiti midogo hii. Lakini ndugu mtazamaji, ukiswali swala moja katika msikiti wa Makka pale wal Kaaba, ukaswali pale swala moja ni swala sawa na swala 100,000 za hapa. Allahu akbar. Haya ndio umekaa siku zako 5 pale shekhe, ukawa unaswali. Hebu hesabu hapo laki ngapi? Allahu akbar. Kwa hiyo hao wenzetu wanaokwenda kule wanakwenda kule kuvuna. Kwa wale wanaoelewa siri ya ibada hizi ambazo ziko kule, hataki mtu haji kuacha sunna yoyote. Akisema kwamba hiki ni kidogo, hii ni ibada ndogo, shekhe, tamaa yake inakuwa hivyo. Mimi nilipokuwa pale ilikuwa tamaa yangu angalau yani kila swala mimi nani niende nani msikitini nifanye jambo lolote ambalo ninakuzidishia, kwa sababu tunakaa muda mrefu tuko huku huku tunabakiza adhkari swala tu kama hivi. Unaona swala moja tu ya hapa ni swala sawa na swala 1000 za kule au 100,000 za kule. Kwa hiyo unapopata chance ukaenda katika viwanja hivi vitukufu haji, wewe unaniangalia ambayo kwenye ibada ya hija, Sheikh, usidharau ibada ukasema hii ni ndogo. Fanya zote Sheikh, jitahidi ufanye zote ndugu yangu, ili uvune, utoke kule umejitengenezea kitu, kwa sababu tunapoteza muda mrefu sana katika maisha yetu. Utakwenda kufanya ibada za miaka chungu mzima Sheikh, ambazo yani zitakava na itakuwa na, yani jambo la kusikitisha. Haji umeshatoka huko ukirudi hapa alafu urudi katika madhambi kama ulivyoenda, subhanallah. Kwa hiyo darasa zetu zote ambazo zilikuwa zinahusu maudhui mengine kwa sasa hivi tumeweka pembeni. Sasa hivi tunazungumzia hija. Sisi ambao tumebaki huku sasa tujaribu kuwakumbusha ndugu zetu wako katika ibada hii ya hija. Kwa hiyo wakiwa wamepata nafasi kidogo wanatusikiliza. Shurutu tawaf, sharti za kutufu za kuzunguka ile nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina masharti yake Sheikh. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Ndugu mtazamaji au ndugu haji au hajat, sharti ya kwanza katika sharti za kuzunguka ile nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwanza ni satrul aura, ni kustiri utupu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, la yahujju ba'da al-am al-mushrik, hato hiji baada ya mwaka huu mshirikina. Mtu mshirikina haruhusiwi kuhiji. Wala yatufa bilbait uryan, wala haruhusiwi kuizunguka nyumba hii akiwa utupu, hajavaa nguo. Mtume anasema, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Namba mbili, ayakuna sab'at ashwat, ni sharti anaizunguka Kaaba aizunguke mara saba kamila, tena ikiwa imekamilika mara saba, usifanye nane au usifanye sita. Zunguka ni mara saba. Falau tarakat khatwan wahida, ukiacha hatua moja, ai shautin, au kaacha yani ile mzunguko mmoja kwa uacha, lam yujzi'u, haiswihi, yani kutufu kwako hakufanya nini, hakuswihi. Ukasema bwana mimi napiga tano hizi nimechoka bana. Akaweza kufika mimi naishia tano tu au naishia sita tu bana, inatosha. Wa in shakakat fil adadi, ukiwa na mashaka na idadi, umeona, basi kamilisha, jitahidi ukamilishe hizo zilizobakia kwa kiasi. Lakini namba tatu, antabda'u at-tawafu min al-hajar al-aswadi, lazima uanze kuzunguka hiyo nyumba al-Kaaba kutokea Hajar al-Aswad, jiwe jeusi pale.